Mtoto wa kike alafu ukajuta kwa nini unafanya naye kitu. Yani zile actions, yani anaweza, yani like mimi mtoto wa kike.
Na
Kwa hiyo kuna vitu ukiniletea yani, we vipi jau, yani hivyo usiniletee hivyo vitu yani.
Yaani vitu gani? Unajua sisi ambao tupo katika jinsia me, tukisikia mnazungumzia mambo ya jinsia mimi na wanangu wazee tunakuwa tuelewe.
Yeah. Yeah.
Inawezekana girls thing kama mnaelewana, lakini tudadavulie kidogo tujue. Yaani wanawake wana kitu gani?
Yani mwanamke ana namna ambayo anataka ajionyeshe kabla haijaonekana. Ukiwa msafi automatically itaonekana. Ukiwa mzuri automatic inaonekana. Ukiwa na pesa, ukiwa na hekima. Sasa kama huna hivyo vitu ndo unataka kuonyesha, and too much is harmful.
Na hapo kwenye kutaka kuonyesha ndipo ambapo watoto wa kike tunavurugana.
Ndo unapo yani hapo ndo tunavurugana. Mimi usinionyeshe kwa sababu mimi I believe ni mzuri sana.
Aya, wewe ni mzuri. Kwa uzuri Isbantu, nyama unazo.
Alhamdulillah.
Mpaka sauti pia. Turudi pale kwa JR. Yule mpenzi uliyempata wakati unauza bagia.
Ile ya bajia ile.
Mume, si ulisema tumalize hapo.
Alikuwa ananisaulisha afu huyu. Tumalize, alikuwa ananitoa. Hivi ilikuwaje bajia zikakupa mume?
Of course haikuwa bajia. Bajia nimeuza nikiwa niko Dar es Salaam hapo msikiti wa Manyema, ambapo ndo nilikuwa naenda kufanya biashara hiyo. Kule nilikuwa naenda kupeleka chapati asubuhi, alafu kwenye restaurant chapati za maji, chapati, chapati.
Ah, chapati. Umenikalia chapati, ne chapati.
Kwa hiyo jioni ndo nilikuwa naenda kuchukua pesa. Kwa hiyo muda naenda kuchukua pesa ndo nikakutana na huyo jamaa. Na yeye alikuwa anauza viatu vya mtumba, ndo baba mtoto wangu wa kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo akani approach pale, lakini mila na desturi kidogo Wazanzibari wako very straight. Kwa hiyo nikamwambia kama unanitaka kweli, of course Wazanzibari Waislamu, njoo nyumbani. Kwa hiyo kweli akatuma washenga wakaja, basi nikaolewa.
Nice.
Yeah, kwa sababu ya chapati.
Hivi
Ndio maana biashara yangu naifanya kwa uweledi sana, kwa sababu I know what I'm doing.
sasa hivi tukizungumzia makungwi five stars mjini na wewe umo. Unajua kuna makungwi wana vigezo, lakini wenye nyota tano mko wachache.
Ndio.
Ndoa imekufunza kitu gani, au ndoa zako zimekufunza nini mpaka ukasema ngoja nichukue muda wangu uliobaki kuwafikishia hii knowledge watoto wengine wa kike?
Mimi kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo amenibariki kwenye kila ambacho amenibariki. Mimi nimeanza kuwa kungwi, kwa kizungu inaitwa, nilikuwa nikifanya counseling before sijaolewa.
Kabla hujaolewa ulikuwa unawashauri wanawake,
Yes. Exactly.
Ulikuwa unashauri?
Sana sana nilikuwa naongea na mabinti.
Ah, okay.
mabinti? Okay.
Kutokana na maisha ambayo mimi nimekuwa, nyumba ambayo nilikuwa nakaa nyuma yake kulikuwa na mabinti yani hawawasikilizi wazazi wao. Kwa hiyo akitokea mtu kama huyo basi anaambia mpelekeni Aunty Isha. Hello, wenyewe Zanzibar wanaita hello. Mpelekeni hello Isha. Wanakuja kweli naongea naye. Kuna muda pia wazazi lazima watenge muda kwa ajili ya kuongea na mabinti ama vijana. Sasa Watanzania wengi tuko busy sana na kazi, mtu kamka asubuhi katoka, anatekeleza majukumu, mtoto anataka hichi na hichi, lakini hatekelezi jukumu la yeye kumpa nafasi mwanawe akayaongea moyoni. Wakajadili kama wazazi, kama familia, wakajadili kama marafiki, ili mtoto aweze kufunguka na vitu vingine viende. Kwa hiyo mimi nikaanzia huko, nikaja nikaolewa. Mimi ndoa ya kwanza nimekaa kama miaka 3, nikaja nikaachika. Na sababu ya kuachika ndo sababu inonipelekea sasa hivi nikawa kungwi, kwa sababu wakati naachika naweza kusema ilikuwa ni mihemko ya utoto, lakini pia ilikuwa ni kwa sababu nataka kumuonyesha mwanaume kwamba mimi ni nani, yani kwamba naweza nikatoka kwako na nikafanya vitu vingine. Lakini moja kati ya ndoa ambayo najutia kutokuendelea nao ni ndoa ya mume wangu wa kwanza.
Baba wa mtoto wako wa kwanza pia, yule muuza viatu.
Exactly. Kwa sababu kwanza muuza viatu.
Okay.
Kwa sababu niliachika nikiwa bado nampenda mume wangu na tayari nilikuwa tayari na mtoto, lakini nilitaka maumivu ambayo niliyapata yalikuja kunipelekea ikawa majuto kwenye maisha yangu.
Nakuelewa.
Yeah, mimi mume wangu wa kwanza alikuja kunioa mimi wakati mke mwenzangu kaenda kuzaa bila mimi kujua.
Wewe ulikuwa ni mke wa pili.
Mimi nilikuwa mke wa pili bila mimi kujua.
Okay.
Kwa hiyo fundisho ambalo nililipata, mume wangu hakuniambia kwa sababu aliogopa. Akiniambia itakuwa tafrani, labda nitawa hivi na hivi, lakini kumbe angeniambia Ningeweza kuumia, lakini maumivu ningebaki nayo mimi na yeye, angechukua siku mbili tatu. Hapa ndo kuna funzo sana. Mimi sifundishi wanawake peke yake, nafundisha hadi wanaume. Yeah.
Wanaume wanafundisha nini?
Tupe, kwa sababu najua mimi bado nina nafasi tatu hapa nilipo. Zinaelea elea tu.
Sawa.
Sielewi nifanyeje. Kwa hiyo nipe muongozo.
Siku ukijisikia kuoa mke mwingine, mke wa kwanza akakataa, haijalishi maneno yake hayawezi kuvunja gorofa kwamba mimi sitaki, gorofa likaanguka. Haki yako kuoa kutokana na dini inavyosema.
Yeah.
Lakini kuna utaratibu na namna nzuri ya kuweza kumuelezea.
Kumwambia.
Yes. Atakuwa chini, atakasirika, ataumia, lakini umetekeleza. Unarudi kwenye vitabu vya dini, unamuelezea kiutaratibu, afu unarudi kwenye gentleman. You are my wife. Siendi kuoa kwa sababu wewe mso mzuri, sio hivi unipikie ufanyeje. Basi tu ili nisizini, na ukifika hapa ili nisizini, wacha niongeze mke wa pili. Na kama yeye amesoma, anaijua dini,
Chukua hiyo.
Ndio.
anajua wala takarabu zina.
Zina.
Akishalisikia hilo neno atakuruhusu, japo si kwa kukuruhusu nenda kaoe. Kile kimya chake tayari ni jibu. Silence means a lot. Kwa utakwenda kuoa.
Ndo ukae vizuri. Ushachukua kodi hiyo.
Bado hajakaa.
Mambo mazito hapa.
Kwa kuna namna wanaume wanakosea kuwaelezea wake zao.
Hapo bado hujakaa.
Ni kweli mke anakuwa mkorofi, hataki, yani hataki, lakini kuna namna wewe kuweza kumwelezea. Sababu kwanza ni sheria na ni haki yako, lakini pia hayo ni bora ufanye hivyo kulikoni uende ukazini.
Ili darasa ni la kulipia, unajua iliisha. Hebu turudi kwenye
Kabisa.
Ngoja kabla tujarudi, unaona ambacho kinatokea kwa Zuchu sasa hivi. By the way, hongera sana kwa Zuchu, ameposti na ana trend sana sasa hivi mtandaoni, anatarajia kupata mtoto wake wa kwanza.
Mashallah, tabarakallah.
Nimemwona Bibi Khadija Kopa pia ameshare huo ujumbe kama dakika 45 50 zilizopita baada ya Diamond Platnumz ambaye ndio baba wa mtoto na bibie mwenyewe na marafiki zao wengi kumuishi hicho kitu.
Ndio. Ndio. Mashallah.
Lakini Zuchu anapitia pressure, yani anasemwa sana sasa hivi mitandaoni, watu wanapiga huku wanapiga huku, mambo yamekuwa ni mengi sana. Kwa wewe ambaye umepitia situation kama hiyo, unamshauri nini afanye Zuchu ili awe stable? Kwa sababu sasa hivi wanashambulia.
Kwanza kuna kitu kimoja, Zuchu yuko sehemu salama. Zuchu, Zuhura Othman Sud yuko sehemu salama sana.
Sehemu sawa. Ambayo ni wapi?
Ambapo ni wapi?
Kwa mama yake na kwa mumewe.
Kwa mama na kwa bwana Nasibu Abdul
Aha, na kwa Diamond.
Bwana Nasib Abdul Juma.
Juma.
Aha.
He's a gentleman. And he know nini anafanya.
Okay.
Exactly. Hakuna mume anayetaka mke wake adhalilike.
Kabisa.
Hakuna.
Ako.
Yani hata ikifikia hivyo, hizo ni vitu vyao, lakini nikisema tu yuko salama na yuko mahala salama, kwa sababu mama yake ni mtu mwenye hekima, mzazi bora, mama mwenye staha zake. Kwa hiyo naamini kabisa kuna mengi ambayo anaweza kuongea. Mimi hapa nikisema hapa kwenye nini nitakuwa nakosea, lakini mimi ni mdogo wangu.
Na ndio watu tumeomba jukwaa kama hili umshauri yeye kwa niaba ya wengine. Yaani unamfikishia ujumbe, najua unaweza kuongea
Ukiwa kama dada yake
Yule ni mwanamke na nusu.
naye muda wote.
Zuchu, umepimaje?
Mwanamke na nusu. Si alikubali akasema ndio.
Of course.
Basi ni mwanamke na nusu. Mwanamke yoyote anayekubali kuingia kwenye ndoa ambayo watu wanazungumza vitu vingi, huyo ni mwanamke na nusu. She don't care what people say. Na maneno hatuyalipii kodi. That's why. Sasa hivi ingekuwa tunalipia kodi kwenye Instagram kuposti kila tunachosema, sidhani kama kungepostiwa vitu visivyo na maana.
Hapa pangefewa.
Nadhani ushanielewa. So chukua hiyo.
Na she's the woman and a half.
She's a woman enough. Na yupo sehemu salama.
Na yupo sehemu salama.
Alhamdulillah.
Hivi vipi kuhusiana na collab yako na Zuchu? Kwa sababu mimi nikikuona wewe, nikimwona Zuchu, nikimwona Mama Khadija Kopa, huwa naiona familia.
Unaona kitu eh?
Naona kama ni familia, waimbaji bora kabisa, yani katika wanawake bora ambao wameimba Tanzania, hayo majina sidhani kama yanafaa kukosa.
Of course familia, kwa sababu
Na watu wanatamani, unajua kuna kila mtu ana picha yake kuhusiana na ngoma yako na Zuchu.
mashallah. Inshallah itakuwa, kwa sababu kwanza ni mdogo wangu, lakini kwenye kazi tunaweka udogo pembeni, undugu pembeni. Mama yake na mama yangu mimi walikuwa marafiki sana. Mama yangu kafa na ya Khadija, na Khadija pia ataendelea kuyastiri ya mamangu. Mimi nilikuwa nikiwaona tokea nikitoka wadogo, tunaona mapenzi yao, mapenzi mpaka alikuwa anaitana mweka, vitu ambavyo sasa hivi wanawake hawawezi kufanya. Yani mweka.
Ina maana gani?
Mweka, yani kama Mtu wake wa siri, yani ni mtu ambaye yani mweka
Ah, mweka, yani mtu ambaye anayaweka mambo ya mtu ndani.
hivyo walikuwa wanafanya kazi wote, of course, Tanzania One Theatre tot. Kwa hiyo ni mama ambaye namfahamu, namjua, nampenda. I'm so proud of her. Yeah. Kwa hiyo of course, lakini kila kitu na wakati.
So collab linaweza kutokea muda wowote.
Yeah, kwa hiyo sijali, tuombeane kheri.
Alright.
Harakisheni wakati.
Yeah, inshallah.
Tunahitaji yaani akijifungua hapa karibuni hapa tupate dude.
If God wishes, inshallah. Inshallah.
Unajua mbali na kukutana na Isha hapa, huwa tunakutana maeneo maeneo. Mbeya huko umekuja mara kadhaa, hapa Dar es Salaam tumekutana, umekuja sana pale ofisini kwako na bosi wangu Zoo Collection, tumekula sana kachori na vitu vingine kama hivyo hapo.
Ndio. Kwa nini kachori?
Vipo vinapatikana pale kwako, vitambala.
Mashallah.
Sasa nikimwangalia, unajua taarab kuna namna watu tunaitafsiri vijembe sana, yani mashauzi fulani hivi kama jina lako, lakini the way unaishi hauna tabia hizo. Yani hivi unanielewa nikisema hauna tabia za wasanii wa taarab?
Yeah, I got you.
Unaelewa nini? Maybe wewe unisaidie.
Naelewa unazungumza kwamba ningekuwa mtu fulani hivi ningefika hapa, si yani kila kitu kwangu kimekaa sivyo, yani kujishaua ndo yale nilokuambia mimi. Ndo maana wanawake ni marafiki zangu, lakini kuna baadhi yao wanaboa, na hii sio kwa mimi tu peke yangu, watu wengi tatupendeze na tabia ambazo zatokea. Mimi nilichagua maisha yangu, nilichagua maisha ya kwamba nitakaa vile ambavyo nipo tokea huko, yani sio jina ndo linifanya sasa hivi nibadilike. No, yani mimi ni star tokea niko mdogo. Yani mtaani kwetu mimi UMC, sasa nikupe kazi nyingine, mimi ni MC. Na UMC imetokea kutokana na vile nilivyokuwa charming.
Tunajua.
Nyumbani kwetu nyuma vile kulikuwa na hoteli. Wakija wazungu, mimi sijui Kiingereza sana, lakini wakija mimi vile ninavyo, you know, hi, how you doing? Yeah. Tunamtaka yani niko hivyo. Yani mimi hata kuniweka kwenye chupa lazima nitatokeza kidole. Ndio nilivyo. Kwa hiyo ni maisha ambayo nimechagua niwe hivyo, na taarab ni mziki ambao kuna muda na mimi na tune vile nakuwa hivyo yani.
Ukiwa kazini lakini.
Exactly, nikiwa kazini, lakini nje ya kazi nakuwa Isha Ramadhani.
Kama usingefanya muziki wa taarab, ungefanya ungekuwa nesi.
Ningekuwa nesi. Nimesomea nesi miaka 2 na nikafanya mwaka mmoja.
Kilichokutoa kule kuja huku ni nini?
Nilisinzia ofisini, bosi akaja akanikuta nimelala akanitimua.
Hivyo tu, yani bosi alikufukuza kazi kwa sababu tu umesinzia.
Wahindi hawataki mchezo.
Au ulikuwa unafanya kwenye ofisi za Wahindi? Kama Muhindi asingekukuta umelala kwenye ofisi ya
Saizi ningekuwa daktari. Mimi nilikuwa napenda sana kuhudumia watoto.
Okay.
Na professional yangu napenda, nilikuwa hivyo, napenda nihudumia watoto na mimi nimewahi kufanya kazi za ndani, nilikuwa nikihudumia watoto tu.
House girl.
Yes.
Kwa
Watoto tu. Tena watoto 7 8.
Hapa hapa Tanzania?
Dar es Salaam, nini Zanzibar.
Oh, na ilikuwa ina malipo mazuri kazi ya kuhudumia watoto.
Of course. Mimi mwenyewe tu nilikuwa napenda. Kwa hiyo hata usiponilipa vizuri, as long as nafanya kitu ambacho napenda basi.
Okay. Kwa sababu kuna watoto. I say that is so good. Sasa
Yeah.
Sasa nimekumbuka kitu wakati au kuna kitu hujamalizia?
nilikuwa nataka niendelee hapo hapo. So kwa hiyo ikitokea sasa hivi mtu ataka kukuajiri kwenye unesi, inawezekana?
Sasa hivi haiwezekani kwa sababu tayari kichwa kina mambo mengi, kinawaza vitu vingi, lakini pia ni kazi ambayo ni wito kama ilivyo ualimu. Ni kitu ambacho natakiwa, of course nimejipanga, namuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe. Nataka kuanzisha foundation ambayo itakuwa inasaidia watoto, yeah, wasiojiweza.
Okay.
Ikawa kheri.
Kama vile watu wanataka kwenda makazini, wanaleta watoto kwenye ofisi yangu, wanakaa wanacheza, yani kama shule.
Mashallah.
Yani naona wasichana wengi wanapata watoto alafu wanashindwa kuwa treat vizuri kwa sababu ya madada wa kazi. Lakini hiyo foundation pia itahusika na madada wa kazi. Yani itakuwa ni kitu fulani hivi ambacho kitakuwa tofauti lakini kizuri.
Kwa ajili ya watoto.
Yes.
That is so good of the inshallah itafanikiwa.
Sasa nimekumbuka wakati ananiambia fikiria, mimi nilifanya drama heka heka.
Mambo ya drama ehe.
Unajua muda wote nilikuwa nimepagawa na kanitoa knockout. Mimi mzee wa kudebedesha hewani.
Haiwezekani.
Bana, mimi nakumbuka katika moja ya matukio yako ambayo uliyafanya nikasema, yani nilikuwa nimekaa na watu nikataka nikakimbilia remote nikazima TV kwanza.
Ukimbie.
Alafu nikaiwasha nikaangalia nikafutafuta macho, ni ile ya kwamba upo kwenye interview, unafanya interview kama hivi. Au akaingia mwana akaanza kulia.
Kwa nini kulia?
Alilia vipi?
Ila kuna watu wanafiki duniani, wewe wa kwanza.
So maisha ya Mashauzi.
When a woman love, she love for real.
Yeah.
Mambo ya harakali hayo.
So yeah. So when you decided to be with someone and You know that she loves you. Nakushauri sana usimame na yeye. Usimcheat, usimtreat bad, usimfanyie vitu vya negative. Usifanye akajiona kwamba yeye yupo kwako kwa ajili ya kitu fulani. Usimfanye akahisi kwamba bila ya huyu siwezi kuishi. Mwanamke ndio yuko hivyo. Na when akigeuza upande wa pili wa shilingi, huwezi tena kugeuza.
Arudi.
Yaani ni sana wali ukiupika huwezi kurudi kuwa mchele. Sana sana utakuwa boko boko. Na ukiulazimisha sana utaunywa kama uji. Ndio mwanamke alivyo. Yule mwenye mapenzi ya kweli. So when you decided to be with someone and you know that she loves you so much, just chill with her. Don't treat her bad. I'm telling you.
Kupenda kabisa kuwa treated katika mazingira ya yani,
Nimekupa vitu vizuri, sasa sema hujataka kunisikiliza vizuri. Tena kwa hisia. Mwanamke anapopenda usimtreat na kumfanya ajione ni mjinga. Kwa sababu when a woman love, she is so,
Anaingia moja kwa moja.
mimi nikipenda mtu naingia mpaka na mawigi kwenye moyo.
Da. Ni kama vile
Viatu pia siachi, nitachukua japo pea mbili nitabadilisha huko huko kwenye moyo. Lakini siku tu ukisema umenivuruga na nimesema no, this is enough for me. I mean it.
Hivi yule baada ya pale alisamehewa au?
Na nani?
Na wewe?
Mimi, Isha Ramadhani.
Ikienda imeenda, ikirudi panchi.
Labda mwingine. That's why nakwambia mchele haurudi wali haurudi kuwa mchele, labda utaunywa uji.
Hivi ni changamoto gani ambazo watu maarufu kama ninyi Isha huwa mnakutana nazo kama mkiamua kuweka mahusiano yenu hadharani?
Changamoto ya kwanza, wanahisi kwamba tunapata kitu fulani na mimi wacha nikajaribu kwa wale wa pembeni. Hiyo ndio kubwa.
Wanani wa pembeni ni kina nani? Umeniacha?
Yani mtu si anaona wewe uko na fulani, kwa anataka kuja kujaribu na yeye. Aingie ndani aone mkato wa chumba ulivyo. Hiyo ndio changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili, ukipata mwanaume ambaye hana uelewa kwamba wewe ni nani, unataka nini, itakupa shida sana, kwa sababu yeye atataka kukutreat like, mfano ukiwa na kipato kwamba mimi nakuja kwako kwa sababu ya hela zako tu, but nina mtu pembeni ambaye ananipa furaha.
Da.
Na mbaya zaidi, wanaume huwa wanazungumza maneno mahala fulani, mimi pale nimeenda kwa ajili ya hela tu, kwa usijali baby.
Wana
Mbaya zaidi, yule mtu anaweza akawa na namba yangu alafu akachukua ile akai screenshot ama akai voice note akanitumia. Kwa unaona kabisa okay, kwa mimi niko na Amadi ananitumia pesa zangu za show, shatoka kuimba jungu lishalipika la wali, alafu unakuja kuchukua hela zangu. So hivi vitu kama hivyo. Hiyo ni changamoto kubwa sana.
Yeah.
Na tunahisi hatupendi tulipokuwa, lakini pengine aniliyekuwa naye ndo ananipenda kuliko yule niliyomwacha.
Ise noma. Sasa kwa nini huwa mnarudia? Kwa sababu kwa hizo sababu unaweza ukasema siji kumuonyesha.
Mnarudia na nani?
Yaani kurudia kwa nini Aya basi sawa.
Mna na nani? Nitoe kwenye hiyo nini? Kwenye hiyo nini nitoe kwanza?
Kwa nini huwa kwa nini wanajirudia kuonyesha wakati unaona sababu za msingi kama hizo?
Wana, sio mimi.
Mimi kwa mfano nimemweka mpenzi wangu hadharani. Nikakutana DMs na nini, watu wanamfuatafuata kwa sababu nimemuonyesha. Siwezi kumuonyesha tena. Kwa nini wewe inajirudia hiyo?
Na ndio maana kwangu mimi hujaona na posti tena kitu.
Ah, ilikuwa funzo lile.
Yeah.
Hutakuja kurudia tena.
I never.
Kumbe
Nitaposti tu mkono.
unajua wakati haya maneno mnayazungumza ilibidi kwanza nikae mbali nisikilize
Yeah.
Tuache tuzungumze.
wanawake waongee. Kumbe ni biashara hii. Mtu yaani kama unatafuta namna unaweza ukapita kwa Isha Mashauzi akikuposti tu DM zinakuwa
Business.
Of course.
nyingi. Sasa sema inakera sana. Wanamtongoza mtu, wanamtumia na vibunda na nini.
Sometimes wala hatumii vibunda basi tu, na yeye anataka kuonyesha kwamba
Sasa kama mtu ana mapepe basi hiyo shida yake mwenyewe.
Shababi.
ndio maana nikasema wakati unampenda, yani unapoamua kuingia kwenye mahusiano na mtu, acha unachokifanya, fanya unachotakiwa kufanya.
Mimi nimekupata. Nikumbushe vizuri, gari yako ya kwanza ilikuwa ni Vist au IST Vitz.
Vitz. Yeah.
Ile kwa story ambazo nimezipata ulijichanga mwenyewe, kutaka mchango wa mtu, kutaka mchango wa shemeji, mjomba wala nani.
Mi mara nyingi kila ninachomiliki namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa pesa yangu.
That is good.
Yeah.